Wamekunywa nini? Wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kusema? Tarehe 9 mwezi wa 8, mimi nataka niwaulize hawa majamaa, ati wanasema wanataka kuja kubadilisha katiba kwanza, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waongeze vyeo ya viongozi, ati waanzishe rege tena. Mimi nauliza nyinyi, mnataka kubadilisha katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione, wale wanasema uchumi. Bwana Kitendawili awache sisi kwanza tubadilishe uchumi. Mambo yake ya kubadilisha katiba ingoje. Mambo ya kubadilisha katiba ingoje. Mamlaka ya viongozi ingoje. Mambo ya vyeo ya viongozi ingoje. Wangoje kwanza tubadilishe uchumi, ndio tupange ajira ya vijana na tupange biashara ya wananchi na tupange chakula ya hawa wananchi. Neguo, tunaelewana? Neguo kana sikuo? Tunaelewana? Watu wa Bahati, ndio mimi nasimama hapa kuwaambia sisi kama Kenya Kwanza tumesema mpango yetu sio ya kubadilisha katiba, sio ya kuongeza vyeo ya viongozi, sio ya kupanga mambo ya viongozi, ni kupanga mambo ya mwananchi ya uchumi. Na tumesema hiyo kazi ya kupanga uchumi ya mwananchi tunaanza na kupunguza gharama ya maisha. Ni kweli ama si kweli? Si bei ya unga imeenda juu, bei ya mafuta imepanda, bei ya mbolea imepanda, bei ya mafuta ya kupika imepanda, bei ya petroli imepanda. Ni kweli ama si kweli? Tunasema hivi kama Kenya Kwanza, njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Njia ya kupunguza gharama ya chakula ni kusaidia mkulima ili aweze kuzalisha chakula zaidi, chakula ifike sokoni kwa wingi, ndio kila Mkenya apate chakula kwa bei nafuu. Tuondoe aibu ya njaa, kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Ama mnasemaje watu wa Makadara? Bahati tunaelewana? Bahati tunaelewana? Sikizeni. Unajua kwa hii Kenya shida kubwa tuko naye ni kwamba hawa kina Kitendawili na wale wenzake hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawajui kulala njaa ni nini. Nyinyi mnanielewa? Wanasoma kulala njaa kwa magazeti, wanaona njaa kwa ma TV, wanasikia njaa kwa maredio. Nyinyi mnanielewa? Sasa nikueleze mtu, mimi nikuulize wewe mtu ya hapa Bahati. Wewe ukimwambia mtu mwenye hajawahi kulala njaa siku moja ati aende apunguze bei ya unga, si atazunguka mpaka Yesu arudi kabla hajajua atafanya nini? Nyinyi mnanielewa jameni? Watu wa Bahati, hawa majamaa hawana mpango bwana. Tunaelewana? Na ndio tunasema mwaka huu tunatengeneza serikali ambayo inaelewa mahitaji, matatizo ya mwananchi wa kawaida. Neguo, jambo la pili, nataka vijana wa hapa Bahati mnisikize. Vijana mko? Vijana wa Bahati mko? Vijana wa Bahati mko? Mbona sisikii sauti ya vijana wa Bahati? Sikizeni. Sikizeni vijana. Tunaelewana? Sikizeni vijana. Tumesema hivi, mambo ya vijana na ajira Kenya hii sio maneno ya kuweka mchezo tena. Nyinyi wazazi nataka mnisikize. Hawa vijana ni watoto wetu, tumewasomesha. Tuko na vijana milioni 5 Kenya wamemaliza shule, hawana ajira, wako na certificate, wako na diploma, wengine degree, na hawa vijana wanaongezeka 600,000 kila mwaka, wanaingia kuongeza wale walio tayari. Mimi nataka niwaambie, tafadhali mkubali safari hii, nyinyi vijana, tumesema kama Kenya Kwanza tunaweka mpango Marshall Plan, sio mpango ya kawaida, Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana.
Tuweke bilioni 200 kwa textile, leather, agroprocessing, value addition, manufacturing na housing, ndio tuweze kupanga ajira ya hawa vijana. Kila kijana ajisimamie, awe na kazi na biashara, aweze kulinda familia yake, ajenge Kenya yetu na watusaidie kujenga taifa la Kenya. Vijana, mnanielewa? Mnanielewa nyinyi vijana? Sikizeni. Mimi sitaki nyinyi vijana mfanye makosa. Unajua kuna watu ambao hawajawahi kutembea bila viatu wakitafuta kazi. Hawajakanyaga kiatu mpaka ikakatika akitafuta kazi. Hawajui kukosa ajira ni nini. Na ndio mtasikia wengine watakuja hapa waanze, vijana tibim, vijana tialala, vijana ria. Sio ni hekaya ya Abunuwasi? Sio ni ukumbavu? Nyinyi mnanielewa jameni? Mimi nauliza nyinyi vijana wa Kenya, vile mambo ilivyo Kenya na shida ya ajira katika Kenya, hekaya ya Abunuwasi ya tibim inaweza kuwa ndio maneno ambayo tunazungumzia? Hiyo maneno tuwache kabisa. Na ndio mimi nawaambia vijana, vijana mnanisikia? Tumesema hivi, tunaweka pesa na mpango ya Marshall Plan ya ajira ya vijana wetu, kwa sababu matters of youth unemployment is no longer matters of business as usual. We must have a Marshall Plan for the employment of the 5 million Kenyans who today are out of college, out of school, and they don't have jobs. And if we don't sort out these young people, we are going to have a crisis in the Republic of Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Vijana mnanielewa? Bahati mnanielewa? Jambo la tatu, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi. Ama mnasemaje Makadara? Tunasema wera, wera, wera. Wale wanasema wera ni wera nisikie. Na nataka niwaambie, kwa sababu wera ni wera, tunataka kuweka heshima kwa biashara ya kila mtu. Hawa wafanyabiashara wa chini milioni 10, tuko na wananchi milioni 10 wanafanya biashara ndogo. Shida yao kubwa ni pesa, ile access to credit. Hawana pesa ya kuinua biashara yao, na ndio tumesema tunatengeneza hazina maalum ya micro and small enterprise. Tunaweka bilioni 50 na tutalete mpaka kwa wodi yenu hapa. Itakuwa inasimamiwa na huyu daktari hapa. Pesa ya kuinua biashara, pesa ya kuinua biashara zenu. Hamutakopa tena kwa Shylock, hamutakopa tena kwa Fuliza. Tutawapatia pesa ya kuinua biashara yenu. Mnanielewa Makadara? Mnanielewa Bahati? Sikizeni, wacha nataka mnisikize vijana, tafadhali. Tunaelewana? Mimi nawaambia hivi, kwa sababu ya hiyo mpango, hii ni mwaka yenye tutamaliza madharau. Si mnajua kuna madharau mingi kwa hii Kenya? Si mlisikia hawa watu wa kuzimia ati walikuwa wanataka kufunga biashara ya bodaboda, ati kwa sababu ati biashara, ati kuna wakora wengi. Juzi mumesikia tena ati wanasema wanataka kufunga biashara ya mtumba ati kwa sababu wanauza nguo ya maiti. Hawa watu ni mafala, si mafala? Hawa watu ni mazuzu, si mazuzu? Wanaelewa nini inaendelea Kenya hawa? Tunaelewana jameni? Hawa watu tumewaambia, tafadhali tuheshimiane Kenya bwana. Tunaelewana? Unajua hawa jamaa wengine tunajua wamezaliwa kwa manyumba kubwa kubwa, pengine wanavalishwa Italian suit wakizaliwa. Sisi wengine tumelelewa na mtumba. Lakini jameni, punguzeni madharau kidogo. Hata sisi tunaovaa mitumba ni Wakenya. Ama ni aje watu wa Makadara? Kwani kuvaa mitumba ni dhambi? Kwani kuvaa mitumba ni hatia? Hawa watu wakwende bana, wasituletee, wasituletee. Ama mnasemaje Bahati? Tuko pamoja?
Tarehe 9 mwezi wa 8, mko tayari? Mko tayari? Na msikie na wasiwasi. Sawa sawa? Msikuwe na wasiwasi. Si mulisikia ati wameshindwa na mbinu zote. Ati sasa wako na wamebaki na mambo mawili. Wanatengeneza opinion poll kwa mahoteli, ati sijui nani yako mbele, sijui nani yako mbele. Mimi nataka niwaambie hawa watu, kwani nyinyi hamchoki na opinion poll? Mlifanya opinion poll, Kibaki akawashinda. Mkafanya opinion poll, Uhuru akawashinda. Mnanifanyia opinion poll, nitawashinda asubuhi na mapema. Na tayari nasikia tayari nishatumana kwa mzee wa kitendawili. Nimeshamfikishia habari tayari. Nimemwambia awache, ameanza, so ameanza ile mambo yake. Oh, iko shida ya register. Oh, iko shida na IEBC. Oh, ako na shida na Chebukati. Oh, sijui ako na shida na nani. Nimemwambia my friend, wewe haushindani na Chebukati, haushindani na IEBC, unashindana na huyu hasla. Wacha kuanza kukata kona kona. Sisi tuko tayari kuangaliana na wewe tarehe 9 mwezi wa 8 macho kwa macho. Na nishatumania yeye, nimeshamwambia mzee, sisi tunakuheshimu, lakini safari hii hakuna maandamano, hakuna kung'oa reli, hakuna kutupa mawe, hakuna kujiapisha. Tunakumalizia na unaenda nyumbani. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Bahati tumekubaliana. Na unajua kwa sababu kidogo miaka imesonga, kama atapata shida ya kwenda nyumbani, sisi ni watu wa karimu. Sisi tu watu wa karimu. Tunatafuta ile wheelbarrow iko na mguu kubwa, tumpandishe mzee mbio mbio, buga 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 mpaka Bondo, aende hapa muzike. Ama mnasemaje Makadara? Tumekubaliana? Tutaenda pamoja. Jameni, mimi pia so naomba kura yenu watu wa Bahati. Tafadhali naomba kura yenu. Kwa unyenyekevu, kwa heshima, naomba kura yenu. Mtanipatia kura yenu? Naomba kura yenu watu wa Bahati, kwa heshima kubwa. Hebu nione kura ya Hasla hapo, nione kura ya Hasla. Naomba kura ya huyu jamaa anaitwa Johnson Sakaja. Wapi kura ya Johnson Sakaja? Huyu kijana anatosha ama hatoshi? Huyu kijana amezaliwa hapa hapa Ngara. Si huyu jamaa anajua mambo ya Nairobi? Si anaelewa shida ya maji? Si anaelewa shida ya sewage? Si anaelewa shida ya takataka? Si anaelewa shida ya kila kitu? Mimi waulize, ule jamaa mwingine wa miwani, mliona kama anaelewa chochote? Ule jamaa wa miwani, si mlimuona kwa interview? Mlimuona kwa interview? Anaelewa chochote? Ukitoa miwani na utoe Kiingereza, nini inabaki kwa huyo jamaa? Si anabaki tupu? Sasa nauliza nyinyi, kura ya Sakaja iko? Kura ya gavana ni ya nani? Hebu nione kura ya Sakaja. Wapi kura ya Margaret Wanjiru ambaye ni seneta wetu? Wapi kura ya huyu mama jameni, askofu? Kura ya askofu iko wapi? Hebu nione kura ya askofu mama Margaret Wanjiru. Huyo mama anatosha ama hatoshi jameni? Namuombea kura ya seneta wa Nairobi. Tafadhali, wangwana wa Bahati, please. Naomba kura ya huyo bishop. Sawa sawa. Tuko pamoja. Na kura ya Anto. Wewe Anto. Ngoja, ngoja, ngoja. Hapa tuko na kiongozi wetu shujaa anaitwa Man Madividi Musalia Mudavadi. Wapi nduru ya Musalia Mudavadi?
Haya, Bahati oye! Mimi niko na kiu cha earthquake. Mnaikumbuka?
Tuulize Bahati tuone. Upright. Upright. Asante sana. Mimi naomba kura kwa William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Tarehe 9 ni William Samoei Ruto. Alafu naombea Sakaja. Alafu naombea Margaret. Naombea Mama Miradi na Anto hapa. Mimi sina mengi kwa sababu Ruto ametaja yote. Asanteni sana.
Haya, tuko na kijana gavana wetu kwa mapenzi ya Mungu, Johnson Sakaja. Wapi nduru ya Johnson Sakaja?
Aya, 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 tusalimiane kwa hewa, tusalimiane. Nikisema Ruto unasema siku zote Ruto, Ruto. Mavijana wapi Mbwekse? Unashoni boss Mbwekse. Aya, kwa sababu ya masaa sitasema mob juu pia nilikuwa hapa juzi, si ndio hiyo? Mimi nawapenda sana, asanteni sana. Ni mambo na wamadha mlikuwa mnaniombea, si mnaona zile mambo nilikuwa nimewekewa, ati sijasoma. Wacha niwaambie, serikali ni ngori, hata wanaweza sema hujazaliwa, lakini si imeonekana waziwazi. Kwa mapenzi ya Mungu tumeshawashinda hao watu wote kotini. Tarehe 9 niko kwa debe kuwa gavana wa Nairobi. Wangapi mtasimama na mimi? Si mlicheki juzi yule jamaa? Si mlicheki nilimnyorosha? Nilimnyorosha 10-0 mpaka wakashindwa maswali ya kuniuliza, wakaanza kuniuliza ati jina lako ni nani? Nikauliza kwani mniita nani? Ule jamaa ule fala anaulizia maji ya tabinini, anasema tu wako na Martha Karua. Kwani Martha Karua ni mto? Kwani Martha Karua ni ball? Mnaweza kubali mtu kama huyo anasukumwa kwa gavana wenu ama kijana wa mtaa Sakaja? Mtasimama na mimi? Na mimi nimefurahi sana leo mpaka tuko na Bena spika wetu wa Nairobi ako hapa na sisi. Alikuwa mbunge wenu, alikuwa mwezi mpoa, akajenga mpaka Camp Toyoyo. Huyu Bena atakuwa kwa serikali yangu ya county government ya Nairobi. Sio ni sawa? Mpaka mafurifuri nimemwona ako hapa. Sio mama mnampenda? Pia yeye takuwa naye kwa gava yetu. Sawa sawa. Mimi naomba tu hivi watu wa Baha juu ya time. Kama unanipigia kura, tafadhali nipatie Pato daktari. Mtanipatia Dr. Pato au MCA. Tunawajengea soko 20, tunajenga hapa soko. Tunaleta 50 million kwa kila ward ya mavijana na mamadha kupiga biz. Lazima mnipatie MCA mwenye najua, sawa sawa. Na mnipatie Mheshimiwa Anto Waithaka awe mbunge wa hapa. Na acha niwashow kitu wazee wangu. Niwashow kitu. Mnajua Anto ndio candidate wetu wa Kenya Kwanza. Tuko na best wetu amekuwa na Aladwa akate kura yenu. Huyo best wetu anaitwa Mark. Mark ni best yangu, tutampatia kazi nyingine. Lakini msiharibu kura ya Anto. Mnanielewa? Mnanielewa? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Mkiona Jubilee hiyo tu ni ODM, hakuna tofauti. Sawa sawa. Haya, huko nimeona watu wa Hoka, watu wa Harambee, tuko na Hoka, tuko na mama yetu Manjeru, tuko na wapi Roro wa nini? Runi wa viwandani, na tuko pia na Macharia wa Makongeni. Mungu awabariki. Na acha niwaambie kitu ya mwisho. Msikuwe na wasiwasi ati watajaribu kuiba kura yetu. Nimeona mtu anasema tutaibiwa kura. Wacha niwaambie, wale walikuwa Jubilee tulikuwa sisi wote. Wenye akili wote tulitoka Jubilee, huko imebaki tu mwili. Hakuna kugondia wanaweza tugondia. Sawa sawa. Kura ya Ruto zitakuwa sawa. Wapi kura ya Hasla hapa? Na kura ya Sakaja iko wapi?
Mungu awabariki na wapenda sana. God bless you.
Wapi nduru ya Mama Margaret Wanjiru?
Kaimwage kana atia? Kaimwage kana atia? Furaha nayo. Haleluya. Si mnajua tu nawapenda bure. Kuwapenda tu. Na nyinyi je, si mnanipenda tu? Haya, sasa mnajua ni nani ya kiti cha seneta wa Nairobi? Si hapa tulikubaliana? Wangapi wanapatia Margaret Wanjiru kura ya seneta Nairobi? Hebu nione pande hii ya nyuma. Hapo tuko sawa. Nataka kuona kura ya William Ruto. Hebu hapo tuongee kidogo. We, nasikia kuna mzee anapita pita hapa kila saa. Tukubaliana kitu kimoja, Makadara. Kura ya Makadara hatutagawa. Tunapatiana wholesale UDA. Tunapatia wholesale Kenya Kwanza. Tunakubaliana hapo kuanzia juu hadi chini. Tutigetikire gute kura, tutigetikire kugaya, na tumenyere muno haha Nairobi tutikage mundu haria iguru. Nituraiguithania. Wangapi wanasema ndio mama, hatutagawa kura Makadara? Haya, mnatupatia pato, mnatupatia pato, Daktari Pato mnatupatia MCA. Haya, viwandani mnatupatia MCA. Kila ward, kila ward, kila ward, kila ward. Hawa ni vijana wangu, hiyo mnajua. Kila ward, tafadhali mnipatie hawa watoto, si ndio? Hamwezi tuma mama bila watoto wake, si ndio? Haya, na Waithaka je? Kunione kura ya Waithaka ya Anto. Kura ya Anto. Na wapenda, Yesu ni Bwana, mbarikiwe sana.
Wacha tumpatie Mama Millicent Omanga. Mama Miradi.
Makadara oye! Vijana oye! Single mothers oye! Mimi ndio Mama Millicent Nyaboke Omanga, aka Mama Miradi. Hii ndio kuku yenu ya kienyeji. Mimi nimekuja kuwaomba kiti ya Nairobi Woman Rep ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8. Mutanishughulikia, mutanipatia, mutapea hii kuku yenu ya kienyeji, ndio maendeleo ifike mashinani, ndio tushughulikie vijana wetu, tushughulikie single mothers wetu. Hebu nione kura ya Omanga.
Haya.
Asanteni sana.
Asante sana Mama Miradi. Wapi kura ya Anto? Huyo kijana wetu Anto.
Haya, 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 haya. Makadara mpo? Haya, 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 haya. Tutulize. Makadara mpo? Makadara mpo? Kata Mwingi mpo? Ah, asanteni, asanteni. Leo tunafaa tushukuru sana. Tumeweka DP hapa mpaka usiku. Mshaimwona pahali usiku. Lakini na nyinyi tunawashukuru juu mmetungojea mpaka tukafika usiku na mlikuja hapa mapema. Lakini mmesikia vile amewa promise. Hizo promises, hii team mnaona hapa. Hii ni team si ya uongo. Tumedanganywa miaka mingi sana. Saa hii ndio tujitoe kwa hiyo minyororo. Tumekubaliana. Tumekubaliana hii team ndio yetu, tutafanya nayo kazi. Hii ndio timu yetu. Nani anasema William Samoei Ruto? William Samoei Ruto. Sawa, nani anasema Sakaja? Sakaja ndio gavana wetu. Atakuja hapa anatuokoa mambo hizi nyumba. Hizi nyumba sawa. Sawa. Tuko na speaker hapa ataongelesha. Tuko na speaker. Haya. Ile kitu nawaambia nyinyi mapema, hii area sisi tusha lock the fifth. Hapa sisi tusha lock. Hii ni UDA. Ama hapa si UDA? Hapa si UDA? Hapa tusha lock. Mtu aenda katafuta pahali pengine, ule anataka kiti ya na chama ingine. Hii ni yetu na tutaichukua asubuhi na mapema. Sawa? Tumekubaliana. Nani anasema ni Anto? Nani anasema ni Anto?
Haya, wacha Bena pia wasalimie. Spika wetu hapa mpendwa.
Haya, tuko na spika wetu. Wapi spika wetu?
Aya, hamjambo watu wa Baha, mko poa? Mko poa? Naibu wa Rais, mimi nimekuwa diwani hapa term mbili, kwa hivyo hapa ni nyumbani, na hawa watu nawapenda sana, walinichagua nikawa mbunge, kwa hivyo narudishia shukrani zaidi. Lakini tuko na shida kubwa sana hapa na ni lazima tuizungumze. Mambo ya state capture iko ukweli. Hivi sasa watu wa Bahati, Jericho, Maringo, Mbotela, watu wanaambiwa wanataka kujengewa manyumba. Tunakubaliana na hiyo ama tumekataa? Tumekataa hiyo mambo. Sisi wanatumia vizungu mingi sana, housing, urban upgrading, urban housing, affordable housing, na hiyo yote ni ukora ya manyumba zetu, wanataka kuiba manyumba zetu. Ya mwisho ile ingine, rais, nakuambia hawa vijana wetu unaona hapa wamekuwa wakihangaishwa na polisi kila siku, kuamkia asubuhi, kila jioni, kwa sababu hawana ajira. Najua ukiingia pale tutaweza kupatia vijana wetu ajira. Ya mwisho, maboys, sikizeni hapa. Maboys mnyamaze. Ya mwisho, vijana wetu wengi hapa wameshindwa hata kupata bibi, na ni mambo changamoto kubwa sana kwa nchi, tukiwa vijana hawawezi oa kwa sababu hawana ajira, hawana namna. Ama naongea uongo kweli? Masingle mothers, masingle mothers mko hapa, hiyo ni ukweli. Mdosi ataangalia hiyo mambo, ndio kijana pia waweze kuwa treat na njia inafaa. Asante.
Asante sana. Tuko na MCA wetu Mama Pato. Wapi nduru ya Pato?
Haya, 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 sawa sawa. Bwana Deputy President, hapa rangi ni yellow. Na sisi tumejua kwa nini unga imepanda na mafuta imepanda. Wale mabwenyenye wamekopesha Kenya pesa, wanataka kujilipa na Kenya. Kwa hivyo tarehe 9 tunapatia Deputy President wetu Deputy President ashukishe bei ya unga, ashukishe bei ya mafuta. Manyumba yetu haitabomolewa, na tumepatia gavana wetu ili tupate ajira hapa. Hapa ni yellow, ni yellow, ni bottom up, bottom up. Asante bwana Deputy President, tunashukuru.
Sana Pato. Hapa tuko na Aden Duale. Wapi nduru ya Aden Duale? Kwa sababu imekuwa sawa sawa. Watu wa Bahati, jameni, tumekubaliana tũtũraiguithania hiyo kabisa, tumeelewana, tutatembea pamoja. Mimi naona tutatembea pamoja pamoja pamoja. Watu wa Bahati, tulikuwa tumekuwa jioni. Asanteni sana kutukaribisha nyumbani, tunawapenda sana. Mungu awabariki. Thank you very much and may good Lord bless you. And we love you, the great people of Bahati and Makadara. Thank you very much.